Na mtazamaji, kabla ya kuingilia mada yetu ya leo ambapo tunajadili faida zinazotokana na ufugaji wa mbuzi wa maziwa, kidogo tuangazie ile hotuba ambayo imetolewa na Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete katika bunge la Kenya. Na studioni ni mwandishi na mhariri wa gazeti la Standard, Quinta Mbori Saina.
Mm.
Umekuwa Tanzania kwa miaka 4 kabla ya kurejea nchini Kenya. Tueleze kama mwanahabari, hali ilikuwa vipi, mazingira yalikuwa vipi, na uhusiano kati ya Watanzania na Wakenya yalikuwa vipi kabla hatujaingilia hotuba?
Mm. Mm. Asante.
Mm.
Nchi ya Tanzania kusema kweli ni nchi mzuri, ina mali, watu wenyewe ni watu wa upendo na ni watu ambao wanapenda amani sana.
Mm. Mm.
Na nilikuwa pale, nilikuwa mhariri na gazeti moja, na kile ambacho naweza sema ni kwamba Watanzania wanapenda Wakenya, ila kuna ile aggression, sijui nitatafsiriaje kwa Kiswahili, ile aggression ya Wakenya ambayo wanaipenda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kusema kweli, hiyo aggression si kila mtu ambaye anaipenda, kwa sababu mara nyingi utapata kwamba wanaona kama Wakenya wana nguvu mingi sana, na unajua kwa Tanzania maisha ni polepole pole.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza sema kwamba ilikuwa na pande zote mbili. Kuna wale ambao walikuwa na enjoy sana sana hiyo aggression, wanaona kama Mkenya anaweza fanya kazi tuseme kama watu watatu ama wanne, kazi moja ambayo Mtanzania tuseme wengi wangefanya. Kwa hiyo makampuni wengi wanapoandika Wakenya kazi, naweza sema wanaenjoy ile tuseme hard work, wanaenjoy ile vision ambayo Kenyans ambao wako nayo.
Mm. Mm.
Watanzania pia naweza sema ni mambo na culture, kwa sababu jinsi walivyo, naweza sema communism ya ujamaa,
Mm.
naweza sema labda iliwaathiri kidogo, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kufanya vitu pamoja, lakini unajua ukirudi hapa Kenya kila mtu anajitafutia, kila mtu anajitegemea.
Kwa hivyo wewe kufanya kazi nchini Tanzania ilikuwa rahisi kwako binafsi, ikiwa kwamba ni mgeni katika taifa geni?
Mm. Mm.
Najua Rais Kikwete amezungumzia mambo hayo kwamba wageni wanaofanya kazi nchini Tanzania kidogo wamekuwa na hofu hasa kuwekeza nchini humo.
Mm.
Kwako binafsi ilikuwa rahisi kufanya kazi nchini Tanzania?
Naweza sema mara ya kwanza kwa sababu ilibidi nijifunze tabia zao, nijifunze culture zao.
Mm.
Alafu tena mimi unajua ni mweusi, Watanzania ni weupe.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kunitoa kwa watu wengine kusema kwamba mara nyingi wanauliza wewe ni Mkenya, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mara ya kwanza hiyo kutolewa kwa kati ya watu kidogo ilikuwa challenge. Lakini unavozoeana na Watanzania ni watu ambao wana upendo sana.
Mm.
Ukizoeana nao unakuta kwamba wanakupenda, na tena ukianza kufuatilia mambo yao kwa mfano wana sherehe mingi sana, wana vitu kama kitchen party, wana vitu kama yani sherehe zao, ukianza kuungana nao ni watu wa upendo sana. Kwa hiyo experience yangu binafsi ilikuwa tu vigumu ile mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa nimetoka upande huu nikaenda kule nikapata culture shock.
Mm. Mm.
Lakini baadaye tuseme miaka moja miwili baadaye nikawa nimezoea. Kwa hiyo haikuwa challenge.
Mm. Mm.
Yeah.
Na kwa ile hotuba aliyoitoa Rais Kikwete alisema kwamba alisisitizia sana kwamba Tanzania ni rafiki wa Kenya.
Mm.
Lakini hayo hayajakuwa yakishuhudiwa hasa katika huu muungano ama jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu wengi walihisi Tanzania ni kana kwamba inajitenga.
Mm. Mm. Mm.
Je, ulipokuwa katika yale mazingira nchini Tanzania ulihisi hali kuwa hivyo ilivyo kwa viongozi kwamba ni kama kuna kutokuaminiana? Je, hali iko sawa hivyo nchini Tanzania?
Kusema kweli naweza sema ile hali ya kutoaminiana inatoka kwa wakati ambapo tunaangalia job security.
Mm.
Manake wanasema kwamba vile tu nilikuwa nimeeleza awali kwamba Wakenya wana ile aggression ambayo Watanzania wako nayo ndio, lakini sio watu wengi. Kwa hiyo unajua Mkenya ukitoka huku na ile spirit ya kujitafutia, ile spirit ya kukua very aggressive, ukienda kule si watu wengi wanapenda. Manake wanasema kwamba hao Wakenya wanakuja kuchukua kazi zetu, kunyakua kazi zetu, wakati ambapo sisi wenyewe tuko na ule nguvu ama tuko na ile capacity ya kufanya hizi kazi.
Mm. Mm.
So hiyo tu ndio ilikuwa kidogo challenge, lakini baadaye wakaona kwamba ile product ya input kama wewe Mkenya, wanaona kama inasaidia tuseme makampuni, inasaidia economy.
Mm.
Kidogo hiyo attitude imeanza kubadilika. Kwa hiyo namuelewa Rais Kikwete alivyokuwa anasisitiza kwamba Tanzania na Kenya ni marafiki, ndio, lakini itabidi labda nao waweze kuembrace Kenyans, wajue kwamba wakati tunaenda kufanya kazi pale, in as much as sisi wenyewe tunajisaidia na hao pia, hiyo input ambayo tunapeana inawasaidia pia.
Na labda la mwisho kabla hatujaingilia mada yetu, ambapo namuona mgeni tayari yuko tayari kutuelimisha mengi kuhusiana na ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Kidogo ametaja pale kwenye hotuba yake kwamba Kenya ni nambari ya 5 kati ya 10 kwa yale mataifa ambayo yanashirikiana zaidi na Kenya na Tanzania katika biashara. Je, kwa wenyeji wa nchi ya Tanzania, unahisi kuwa wao pia wana ule moyo wa kuendelea kushirikiana na Kenya kibiashara, hasa ikizingatiwa yale unatuambia kuwa kidogo kuna kule kutoaminiana?
Insecurity.
Je, wako na ile imani kwamba watakapoingia katika jumuiya hii kutakuwa itafaulu na ushirikiano wao utakuwa sawa?
Naona itakuwa sawa, manake hata tukizungumzia mbali kidogo, Tanzania ni nchi ambayo inaungana zaidi na nchi zingine, Nigeria, South Africa, Kenya, Uganda. Kwa hiyo watu wako pale. Kwa hiyo ukiangalia hii East African Community, naona kweli kuna imani, kuna hope. Manake pia na ukiangalia na development, ukiangalia na vile economy ina grow, ukiangalia na jinsi yao wenyewe wanavyokuwa decultured, unapata kwamba at some point itabidi ile uhusiano itafika mahali itabidi imefanyika. Kwa hiyo na kusema kweli naona kuna imani.
Naam, shukran sana kwa yale ambayo umetueleza kuhusu yani nchini Tanzania jinsi hali ilivyo kibiashara na uhusiano kati ya Kenya na Tanzania.
Yeah. Asante.
Naam, ni mhariri wa gazeti la Standard Quinta Mbori Saina. Naam, shukran sana kwa kufika katika jukwaa la KTN na kutufunza mengi kuhusiana na nchi ya Tanzania.
Asante.
Tutakualika tena.
Asante.
Naam, ni mgeni wetu ambaye amekuwa akizungumzia ile hotuba ambayo imetolewa na Rais Kikwete katika Bunge la Taifa la Kenya. Tutakaporejea baada ya kupumzika kwa dakika moja hivi, tutakuwa tukijadili faida zinazotokana na ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Je, wewe binafsi unaweza kunywa maziwa ya mbuzi? Usiende mbali.